Karibu sana mtazamaji wa Bio Media, tuangazia habari zilizoweza kujiri. Nitakukumbusha kushare, kulike, kucomment. Kama bado hujasubscribe pia nitakukaribisha karibu. Leo tunaangazia taarifa ambako video ya Anko T akikatika viuno kwa Nandy yazua gumzo mitandaoni. Anatia aibu huyo bwana, ameleft group. E bwana, siku mbili hizi katika mitandao ya kijamii kumekuwa na video ikisambaa mitandaoni ambayo inamuonyesha mfanyabiashara wa nywele alimaarufu kama Mawigi, bwana mkubwa Anko T, ambaye amekuwa akihusishwa na masuala mazima ya kusapoti mapenzi ya jinsia moja, akikata viuno vibaya mno kama mwanamke. Tena ameonekana akiwa anashindana na wanawake, lakini mbaya zaidi ameonekana akikatika zaidi ya wanawake waliokuwa pale, ikiwemo bidada Nandy mwenyewe, Lulu Diva, lakini pia wasanii wengine kibao na watu maarufu kibao ambao walikuwemo katika ile party ambayo Nandy alianzisha kumtunza shabiki yake aliyecheza challenge ya wimbo wake. So mara tu baada ya hiyo video, moja kwa moja mashabiki wamedai kuwa huyu sio mwanaume, anasapoti kweli mapenzi ya jinsia moja bana. Kuna kipindi bana alikataa kabisa kwa yeye hasapoti mapenzi ya jinsia moja, yeye ni mwanaume rujali kabisa, na tena anamiliki mtoto mmoja ambaye yuko nje ya Tanzania anasoma. Lakini pia aliwahi kusema kuwa ana mpango wa kuoa tena mke anayetaka kumuoa basi hataki awe maskini, yeye anatoa mwanamke naye ajiweze kipesa. Sasa mashabiki wameshangazwa sana na hili linaloonekana kwenye hii video akiwa anashindana na wanawake kukatika viuno. Sasa ni mwanamke gani ambaye anaweza kupoteza muda wake kukweli akaolewa na yeye? Si aibu tupu. Ameleft group bwana, tena anadhalilisha taifa letu, maana huwa alisapoti watu wa aina yake. Ni kuharibu tu taratibu wa nchi, lakini pia kuharibu sifa ya nchi. Ameleft group. Lakini pia mashabiki wamesema kwamba hawa wasanii ndio wakulaumiwa kina Nandy yani, maana wamekuwa wakiwasapoti katika harakati zao hizo za wao kusapoti mapenzi ya jinsia moja. So huenda wanajipatia kipato, ila wangekuwa wanawatenga haya yote yasingekuwa yanakuwepo, maana wangekuwa wanaogopa. Lakini kwa vile wanawasapoti basi wamekuwa wakifanya hadharani bila uoga wote ule. Lakini pia mashabiki wameitaka mamlaka husika kuweza kusimamia haya ya wanaume wa hivi, kwa sababu wanalitia aibu kiukweli taifa la Tanzania. Ikumbukwe kwamba Anko T aliwahi kuitwa na BASATA na alionywa juu ya mwenendo wake wa kusapoti mapenzi ya jinsia moja hadharani. Saa moja kwa moja alikataa kwa kudai kuwa yeye ni mwanaume, hasapoti hayo mambo. Sasa kufuatia hii video, kiukweli anastahili kupata adhabu hata ya kufungiwa anayoyafanya, ili tu iwe ni fundisho kwa wengine. Haya ni maoni ya wadau mitandaoni mara tu baada ya video yake kuonekana. Je, mtazamaji wa Bio Media, una nini cha kuongea kuhusu mwenendo wa Anko T na Tanzania kwa ujumla kwa wanaume wa aina hii? Hebu tuandikie maoni yako kwenye comment section. Hapo umeweza kuenjoy, umehabarika, si ndio? Kwa kuhabarika zaidi, endelea kusubscribe, endelea kuwa nasi moja kwa moja ili uweze kupata taarifa mbalimbali kwa wakati sahihi. Bye bye.